Kunako mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya CBE, mara baada ya kuweza kutoka na ushindi wa bao 1-0 wakiwa katika ardhi ya ugenini na kufanikiwa kufunga mabao 6-0 kunako mchezo wa marejeano. Kikosi ambacho kiliweza kuanza, mabadiliko ambayo aliyafanya kocha Miguel Gamondi pia yalizua maswali. Kikosi cha hapa ambacho kilianza, alianza golikipa Diarra, Yao Kouassi Otora, Shadrack Isaac Boka, Dickson Job alikuwepo pale kama captain. Baka pia alikuwepo, Jonas Mkude alianza, Maxi Mpia Nzengeli alianza, Mudathir Yahya Abasi alianza, Clement Mzize Clementino alianza, Clatous Chota Chama alianza pia, bila kumsahau Pacome Zuzu. Ukitazama kikosi hiki na kile ambacho kilianza kunako mchezo wa awali, unaona kwamba Jonas Mkude hakuanza kule, lakini pia Clement Mzize hakuanza, Clatous Chota Chama pia hakuanza, Yao Kouassi Otora pia hakucheza katika huo mchezo pia. Lakini ambao walikuwepo benchi ni golikipa Mshery, Kibabage alikuwepo benchi, Azizi Andabwile alikuwepo benchi, Dennis Nkane pia alikuwepo benchi, Abuya pia alikuwepo benchi, tunafahamu aliingia pia na kufunga. Khalid Aucho alikuwepo benchi, Stephane Aziz Ki alianzia benchi, Kennedy Musonda alianzia benchi na Prince Mpumelelo Dube pia alianzia benchi. Mabadiliko makubwa aliyofanya kocha Gamondi, lakini yaliweza kumletea matokeo mara baada ya kufanya pia mabadiliko katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Clatous Chota Chama aliweza kufunga goli la uongozi kwa upande wa Young Africans, na hapo baadaye dakika 46 Clement Mzize akafungua ukurasa wa mabao dakika 45 za kipindi cha pili, na mambo yakabaki hivyo, akaenda kuwa historia. Mabao 6 yakapatikana katika huo mchezo na milioni 30 zikatua kunako viunga vya Jangwani. Mambo yakawa mazuri kwa upande wao. Kinachosubiriwa ni hatua ya makundi ambayo Young Africans wako hivi sasa. Mambo yatakuwaje? Nini kitatokea? Inasubiriwa nini hasa kitaweza kutokea? Tuambie nawe ulitazamaje mchezo huo, namna ambavyo kocha Gamondi alibadilisha kikosi chake kwa kiasi kikubwa, utatujuza. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.